Hakuna chama ambacho kimewaleta karibu vijana kama chama cha DCP. Kwanza slogan yetu ni kusema tunasikiza, kusikiza ground, kusikiza mwananchi, kusikiza Mkenya. Ndio pale tukiingia ofisini, ndio pale Antogito akienda kule bungeni, hataenda kufanya mambo yake ya kibiashara, hataenda kufanya kinyume na vile ambavyo vijana wangetaka. So tunasema ya kwamba chama cha DCP kiko very intentional kusaidia vijana na kuleta vijana karibu, na tumeona pia kanuni very specific ya kusema kama wewe ni kijana ungetaka kuwania, for example, kama kiti cha MCA, ile aspirant fee imeondolewa. Kama ni kiti kile kingine cha bunge, cha seneti, kuna consideration ambazo zinaonekana zikiwaleta vijana karibu. Alright, so DCP is very intentional to say that we are going to work with the young people, and not just to say, but even to act. Nomination fees, registration fees za vijana na pia kupewa kipaumbele pale, lakini sio kuwa kijana tu. Nataka niwaeleze pia vijana wetu ya kwamba it's not enough being young, but also having a skill and having knowledge and having attitude and having the passion to lead is equally important, so that we come and lead our people and take them to where they ought to be. Heri ni kusema vijana waje pamoja, wafanye kazi pamoja, na tunawahimiza pia kwa sana waweze kuwa wakichukua kadi. Kadi ni kusema tujiandikishe kama wapiga kura, ndio pale 2027 sisi kama vijana tukuwe na sauti moja, tukuwe na force moja ya kusema tunataka viongozi ambao watatufanyia kazi, tunataka viongozi ambao wanaelewa ile kazi. This time ambayo inaisha 2022 2027, tumeona mambo mengi sana ambayo si mazuri. Tumeona viongozi ambao tulichagua waende kule ofisini waking'atuliwa kutoka ofisi. Tumeona viongozi wengine wakisema vijana wapigwe. Tumeona pia sheria na kanuni za serikali zikipitishwa ambazo hazifaidi wanarika, na ndio maana tunasema kama chama cha DCP, DCP Youth League is going to be very strong. DCP Youth League is all about consolidating the voice and the force of the young people so that we're able to make one voice, and our voice needs to count pale in the ballot ya 2027. So we've done that. Tumekuwa na bahati kubwa sana, tumekuwa na deputy party leader wetu Honorable Senator Cleophas Malala. Tumekuwa na viongozi wengine hapa na bado inaendelea, lakini la muhimu sana ni kusema vijana wote wajitokeze na waelewe ya kwamba kupiga kura ni kuchampion ile maisha ambayo unataka. Manake maisha yetu yote hupangwa na wale viongozi ambao tunatuma kule ofisini. Kwa hivyo na furaha tutazidi, na najua tutaendelea kama chama cha DCP kuwahusisha vijana wote, kuwaleta vijana wote pamoja, ndio tuweze kusonga pamoja kama chama na kama nchi.